Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunacho kitabu tunaendelea nacho cha Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabiina, jinsi walivyoishi matabiina. Na matabiina ni watu wanaojulikana katika historia ya Kiislamu kuwa ni Waislamu wa kizazi cha pili baada ya kizazi cha masahaba, second generation. Kwa hivyo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliendelea kuwepo, wale ambao walikuwa bado wana nafasi ya kuishi duniani, na hapo ndo kilipojitokeza kizazi kingine kipya ambacho hakikumuwahi na kuishi naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kimewahi na kuishi na watu walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanaitwa matabina. Kwa hivyo wale wa juu yao ni masahaba, matabina ni wale walioishi pamoja na masahaba. Na tumesoma sana kuhusu maisha ya masahaba, Suwaru min Hayati Sahaba cha mwandishi huyu huyu wa kitabu hiki, na tukasoma mengi tu kuhusu masahaba, ingawa sio wote kama ilivyo kwenye matabina, hamalizi masahaba wote wala matabina wote, lakini wengi wao wale mashuhuri na ambao habari zao zimeweza kukusanywa ameandika. Sasa leo tuko katika mmoja katika matabina anaitwa Rabi'atur Rai, ambaye tulimsoma vile vile katika masomo yaliyotangulia kama sehemu ya kwanza ya maisha yake. Huyu ni katika watu waliokutana na masahaba, kwa hivyo naye ni katika matabina maarufu sana. Tena tuko katika sehemu yake ya pili na ndio ukurasa huu wa 151 wa kitabu hiki. Fi dhati ashiyati min ashiyati saifi almukhmira, anasema mwandishi, katika jioni moja miongoni mwa jioni za kiangazi zenye mwezi wa kung'ara. Usiku ushaingia, lakini ilikuwa ni miezi ya kiangazi kama hivi sasa. Sasa hivi ni kiangazi hichi, jua kali, ndio kwa Kiarabu inaitwa saif. Kule kasema rihlata shitai, safari za kipupwe na kiangazi. Shita ni msimu wa baridi na saif ni msimu wa nini? Wa joto. Lakini kwa nchi za Arabuni ikiambiwa joto ni joto kwelikweli, si kama ile letu sisi, joto la kwelikweli. Na hata hizi nchi nyingine zilizosogea karibu na Arabuni nazo ziko katika hali kama hiyo, kiangazi, kiangazi cha kwelikweli, mpaka mtu anakauka midomo, maana mpaka mate pia anakauka. Joto jinsi lilivyokuwa kali, mpaka mate anakauka. Tumefahamiana eh? Na ikija shita baridi inakuwa baridi ya kwelikweli, sio mchezo. Wale ni extreme, kesi zao zinazidi sana viwango. Sisi ni tropical, kesi zetu za wastani hizi. Tumefahamiana? Sisi ni wastani, tunapiga kelele baridi, lakini wako watu tumbo wazi wanatembea. Na piga kelele joto, kuna mwingine kavaa koti. Kwa hivyo wao ilikuwa ni joto la kwelikweli, na mpaka leo ndivyo ilivyo. Basi fi dhati ashiyatin, katika jioni moja, au unaweza kusema usiku, min ashiyati saifi, katika jioni za kiangazi, almukhmira, lakini chenye mwezi unaong'ara. Balagha almadinata almunawwarata farisun, alifika katika mji wa Madina wenye nuru mpanda farasi mmoja. Fi awakhir aliqdi asadisi, katika mwisho wa mfundo wa sita, min umrihi, wa umri wake. Mfundo wa sita yani miaka 60. Mfundo ni miaka 10. Mfundo neno la kizamani hilo limeanza kupotea. Mfundo, kuna mchezo zamani wakicheza sana watoto wa kike, na si wa kiume walipokuwa wadogo tukiwafuata fuata, linaitwa mchezo unaitwa hadi mfundo. Mfundo hadi mpaka mfundo mpaka 10 ndio mfundo. Mfundo wa kwanza, mfundo wa pili, mfundo wa tatu, mfundo wa nne. Wengine siku hizi wanatumia neno muongo. Muongo inakuja kwa maana msemo uongo, na muongo inakuja kwa maana msimu tu, kama wa joto au wa baridi, ambayo inakuwa ni season. Na sasa sio inayokusudiwa hapa. Hapa inakusudiwa ni miaka 10. Mfundo, Kiswahili chake. Kwa hivyo akiwa katika mwisho wa mfundo wa sita katika umri wake, yani alikuwa anamaliza miaka 60 kuelekea miaka 70.
Ndio maana yake mfundo wa kwanza miaka 10, mfundo wa pili utakuwa miaka 20, mfundo wa tatu utakuwa 30, wa 4, 40, wa 5, 50, wa 6, 60. Na pengine wamo watu namna hiyo humu ndani wanajijua wenyewe, ambao wako mwishoni mwa mfundo ule wa sita, yani wako kwenye 60 60, wanaitoka 60 kuielekea nini? 70. Alikuwa katika umri huo. Wamadha fi aziqatiha, akaenda kwenye vichochoro vyake. Azika ni vichochoro. Wamadha, akaenda fi aziqatiha, katika vichochoro vyake, yani zile njia za kubanana banana, kama ilivyo sisi watu wa mji mkongwe tuna vichochoro. Wale watu wa Gunya wasema vitotoro to, wanaita vitotoro. Namkuta kitotoroni ndo kichocho. Wengine wasema uchochoroni, wengine kichochoroni. Wengine kwetu sisi totoro ni kiza, kiza totoro. Haya bwana, na kichochoro nacho kinakuwa na kiza hivyo hata kama ni mchana. Wamadha fi aziqatiha, akaenda katika vichochoro vyake, rakiban jawadahu, hali ya kuwa amepanda farasi wake, qasidan darahu, akikusudia nyumba yake, anakwenda kwake, lakini ndio ana farasi na anapita naye vichochoroni. Tuseme kama leo huku mjini mtu awe anapita na bodaboda au pikipiki, lakini vichochoroni anakwenda kwake, kaikusudia nyumba yake. Wa huwa la yadri, naye hajui, in kanat daruhu, ikiwa nyumba yake matazalu qaimatan, bado imesimama, ala ahdihi biha, kwa mazoea yake na hiyo nyumba, yani ipo kama ilivyo au kuna kitu kingine kimetokea, kwa sababu kaondoka muda mrefu sana. Am anna al-ayyama, ama kwamba ni siku, kad fa'alat biha fi'laha, zimeifanya hiyo nyumba vitendo vyake, manake ishabomoka labda ishachakaa au imeuzwa au imetekwa, hajui. Ina maana kaondoka muda mrefu sana. Falakad madha ala ghiyabihi, kwani ulipita juu ya kutokuwepo kwake, alaiha, kwenye nyumba hiyo, 30 aman, miaka 30. Kaondoka ana umri wa miaka 30, anarudi ana umri wa miaka 60, ndio anakwenda nyumbani kwake, muda mrefu sana, miaka 30. Na zamani hakuna simu, hakuna posta za kupelekea na barua, hakuna redio kwamba utapata taarifa sijui nchi fulani imekuwa hivi imekuwa vile. Sikwambii TV kwa miaka 30 kwa kweli ni kitu ambacho kitakupoteza tu. Kaondoka na umri wa miaka 30, anarudi ana umri wa miaka 60. Hiyo ndio habari. Au nahwa min dhalika, au kiasi hicho. Hakukuwa na uhakika kwamba 30 kamili, lakini inakadiriwa kuwa imo, inaweza kuwa 29, 28, 30, lakini kiasi cha miaka 30. Wakana yusailu nafsahu, na alikuwa akiiuliza nafsi yake, anzaujati, kuhusu mkewe, ashabati, kijana. Alipomwacha alikuwa kijana, alipoondoka miaka 30 bado mkewe atakuwa kijana tu, hata kama alikuwa na miaka 18, ongeza 30 juu yake, ujana upo tena. Anajiuliza kwenye nafsi yake kuhusu mkewe kijana, allati khalafa, alimwacha kwenye hiyo nyumba, fi tilka dari, katika nyumba hiyo, ma faalat, kafanya nini mwanamke huyo, nini kimemkuta? Pengine kakata tamaa, kaamini mumewe keshakufa, kakaa eda, akaolewa, akazaa, miaka 30. Na kwa dunia leo anabadilisha na sura kabisa kwa kitu kinaitwa plastic surgery, humjui tena. Kama alikuwa na pua ya kiboko, sasa anaigeuza inakuwa ya kuku. Anajibadilisha, humuwezi. Kama alikuwa na manywele magumu, sasa anakuwa singa, ana change. Miaka 30 mingi sana. Halafu vile vile wa anjaniniha, na kuhusu kichanga chake au mimba yake, hasa janin manake ni mimba, alimwacha mkewe na mimba, na kuhusu mimba yake huyo mkewe, idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, mlipokuwa viini tete katika matumbo ya mama zenu. Vinaitwa viini tete, embryos. Ukisoma katika biology siku hizi kuna somo linaitwa embryonic stages, hatua za kiini tete.
Au hatua za mimba ndani ya tumbo, alaka, mudgha, sijui nini, zote zinatajwa zile, tangu unakuwa kama koko ya ubuyu. Ndugu yangu, ile koko ya ubuyu ndo saizi yako, unakwenda unakuja kuwa kama korosho, unasogea mpaka tena jitu na misikio na mikono na kila kitu, hatua kwa hatua. Wa anjaninia, na kuhusu mimba ya huyo mkewe ambaye ilikuwa ndio yake yeye, maana yake alimsababisha. Alladhi kana tahmilu, waliokuwa akibeba mkewe, baina jawanihiha, baina mbavu zake, yani tumboni. Anajiuliza, nilimwacha na mimba. Anavuta kumbukumbu za miaka 30 iliyopita. Hawa ndio matabina. Kaondoka kwa ajili ya jihadi, miaka 30 hajarudi.